Brothers and sisters in Islam, as at yesterday, 330,000 of our brothers and sisters in Palestine have been displaced. Over 1,000 have been killed. 474 of those killed are children. 6,000 are seriously injured. Ulimwengu, viongozi wa kilimwengu wa umagharibi wameunga mkono Israel kwa tendo lake dhidi ya Palestine. Na Netanyahu amesema wazi kwamba yeye anataka ku annihilate, kuifuta Gaza. Kwa hivyo hawajali, wakipiga waume, wakipiga wanawake, wakipiga watoto, kuvunja, hawajali. Nia yao ni kuimaliza Gaza. Na la kusikitisha ni kwamba kiongozi mmoja wa nchi ya Waislamu, sisemi nchi ya Kiislamu, nchi ya Waislamu, akajasiri kusema kwamba sisi we don't mix trade and politics, si hatuchanganyi biashara na siasa, na ni Muislamu. Lakini alhamdulillah tunajua kwamba kuna dola za Waislamu ambazo zimekemea tukio la Israel, lakini haitoshi. Sisi kama Waislamu, si mara ya kwanza Israeli karibu kila mwaka hutokea majanga haya kupigwa Palestine, majanga haya kupigwa na Israeli. Lakini tukumbuka sisi wakati Waislamu walikuwa hawana nguvu, wakati Sumayya na Abu Yasir walipouliwa na Abu Jahal, Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sabran ya ala Yasir, subirini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyewe alipata matatizo, alipigwa Taif na mawe, akafukuzwa kwao Makka, ikabidi ende Madina, akapigana, lakini mwisho ushindi ulipatikana kwa Waislamu. Na sisi tunayakini kwamba ushindi utapatikana kwa Waislamu ndugu zetu Palestine. Kama Waislamu, muhimu ni dua, wastainu bisabri wassalah, muhimu ni dua. Na sisi tuwaambia viongozi wa dola za Waislamu kwamba wana jukumu wao kuwanusuru ndugu zao wa Palestine. Unsur, anasema Mtume, akhaka dhaliman au madhluma, na wataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao sio wakuu wa dola, basi tuwasaidie kwa dua na tuwaambie watoto wetu tarehe ya Palestine isije ikafa. Leo Israel yatafuta uhusiano na nchi za Kiarabu, nchi za Waislamu, ili fikra kwamba wao wamechukua ardhi ambayo si yao ipotee. Ile fikra lazima ibaki katika nafsi za watoto wetu. Ikiwa sisi hatutaweza kuokoa Palestine, hujui labda katika vizazi vyetu vitakuja kuokoa Palestine. Kwa hivyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba awape nusra ndugu zetu Palestine, awape ushindi ndugu zetu Palestine. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu Palestine, na mimi inshallah ninaamini kwamba inna nasrullahi qarib. وارض اللهم عنه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المفسدين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الفاسقين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا عن أعدائنا يا رب العالمين.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimis salat.